J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Jana ilikuwa ni mechi aina yake pale Chamazi, Young Africans wanavaana na Coastal Union kutoka pale Tanga, na ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji alama tatu kwa Coastal Union, lakini pia alama tatu kwa Young Africans kwa ajili ya kujiimarisha zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Coastal Union alikuwa anazihitaji alama tatu kwa ajili ya kuendelea kuishikilia nafasi yake ya nne, Young Africans kwa ajili ya kupambania ubingwa wake ambao anautetea msimu huu kutoka msimu uliopita wa 2022-2023. Na hivi sasa Young Africans anashika nafasi ya kwanza, jana akiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwa nafasi yao na kupata alama 62 hivi sasa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mengi sana yameandikwa kwenye mitandao ya kijamii na wachambuzi wetu baada ya mchezo kuisha siku ya jana, lakini hapa nina maoni machache ya mchambuzi kutoka EFM Wilson ORUMA, kile ambacho amekiandika alichokiona kwenye mchezo wa jana, Young Africans akimkaribisha Coastal Union majira ya saa 12 kamili za jioni katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Young Africans msimu huu na Coastal Union jumla katika ungo ya kwanza na hii ya pili, mchezo ambao umetamatika siku ya jana, Coastal Union amefungwa nje ndani kwa bao 2-0, yale mabao ya jumla. Na kikubwa zaidi tumeona ni moja kati ya timu ambayo inakuwa ni ngumu sana kufungika, ina ukuta mzuri lakini pia inaweza kuzuia vizuri. Jana afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alikiri hilo baada ya mchezo kumalizika, alisema amecheza moja kati ya timu bora na Young Africans, yani timu ambayo wao kwa nafasi yao wanaiheshimu sana, tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria. Ni timu ngumu na timu bora zaidi, inaweza vizuri kuzuia na kutoruhusu goli kirahisi. Jana mchezo ulikuwa ni mgumu sana mpaka dakika za 70 na kitu ndipo ambapo tukashuhudia ingizo jipya Young Africans dirisha dogo la usajili Joseph Guede, ambapo anaweza kuingia nyavuni na kuisababishia Young Africans ushindi wa bao 1-0 na kuibuka na alama tatu. Joseph Guede huyu huyu tunafahamu amekuwa akiokoa Young Africans katika michezo kadhaa ya kuweza kuipa alama tatu, lakini pia kuivusha. Tumeona katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad, Joseph Guede ndiye ambaye alishindilia bao la 4 dhidi ya CR Belouizdad akipokea pasi safi kabisa na kuweza kuitia nyavuni. Hivyo Young Africans bila shaka alienda hatua ya robo finali. Joseph Guede katika mchezo wa dabi ya Kariakoo alitia chuma ya pili dhidi ya watani wao Simba Sports Club na kuisababishia alama tatu bao 2-1. Katika michezo ya CRDB Bank Federation Cup pia kule ana mabao yake mawili safi kabisa ambayo ameipa Yanga ushindi. Sasa wachambuzi, wakati anakuja Joseph Guede na alikuwa hana nafasi au bahati ya kushinda katika michezo ya awali, ambapo tangu aliposajiliwa dirisha dogo la usajili hapo ndani ya klabu ya Young Africans, wakasema Young Africans wamepigwa na kuwapa imani potofu mashabiki wa Young Africans. Sasa Joseph Guede ameanza kufanya vizuri na wanasema wenyewe kauli yao kwamba uliyemkatia tamaa ndiye ambaye anafaa. Sasa Wilson ORUMA anakiri iko kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba ile tunaita to pounce, Guede amereact haraka kuliko mchezaji yoyote yule kwenye ule msitu. Coastal wamezuia na watu sita kwenye line ya mwisho, sababu Yanga wana attack pia na watu sita, lakini reaction ya Guede ni kama chui anaposhambulia swala. No chance kwa Matampi, na tunafahamu Ley Matampi ni moja kati ya magolikipa ambao mahiri sana hivi sasa wanachuana na Djigui Diarra kuweza kuwania ugolikipa bora, kwa sababu ni moja kati ya magolikipa ambao wana clean sheet nyingi sana, yani hawajaruhusu mabao katika michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyo ni Wilson ORUMA akisifia uwezo wa Joseph Guede akiita kwamba ni two points. Guede amereact haraka kuliko mchezaji yoyote kwenye ule msitu. Coastal wamezuia na watu sita kwenye line ya mwisho, sababu Yanga wana attack pia na watu sita, lakini reaction ya Guede akisema kwamba ni kama chui anapomshambulia swala, akadai no chance kwa Matampi, akimalizia akisema Young Africans 1 Coastal Union 0, akinota akisema kwamba mtu sio mbwa ndugu zangu, asiyefaa kafaa, akiwa anafurahi sana Wilson ORUMA. Mashabiki wengi wa soka wamepita kwenye Wengine wakisema vipi leo imekuwaje? Ni moja kati ya wachezaji ambao mwanzoni huyu Wilson ORUMA akisema sio mchezaji mzuri au mchezaji ambaye chaguo sahihi kwa Young Africans kuwapeleka katika mafanikio yao ambayo wamekuwa kiyaota katika michuano mbalimbali ambayo wanashiriki msimu huu wa mwaka 2023-24 tangu pale ambapo aliposajiliwa na kuingia katika dirisha dogo la usajili. Maoni yako ni yapi kuhusu taarifa hii na kuhusu kile ambacho anakiongea Wilson ORUMA kwa sasa hivi akikiri uwezo wa Joseph Guede kwamba asiyefaa sasa amefaa? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa na tayari ziko wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Kama unawahi kufanya huduma siku ya leo weekend, basi fika katika saluni yetu ufanye huduma kwa bei nafuu wewe na familia yako. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, lakini pia huduma nyingine pia zinaanzia shilingi 2000 za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure, steamer na huduma nyingine nyingi. Lakini unisex pia tuna huduma za kike. Kwanza tunanyoa mitindo ya nywele pia ya wadada, lakini pia tunasuka mitindo ya nywele kwa wadada yote, wa mama pia. Mbali na hapo tunapaka makeup kwa shilingi 5000 za Kitanzania, tunaanzia simple makeup, tuna blow dry kwa shilingi 3000, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Saluni zetu zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kocha za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili kwa upande wa Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya Shell ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora ambazo zinatolewa pale katika saluni zetu, uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu, pia vifaa ambavyo vinatumika kuweza kutolea huduma. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza, na ndio maana tunakwambia karibu katika saluni zetu, wala usiogope vioo. Karibu weekend ya leo Jumapili nzuri kabisa. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.